Msikilizaji wangu nakusalimia jioni ya leo katika jina Yesu Kristo. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Tuko pale Githurai 45, ukifika Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters, alafu utaona on your right hand side kuna petrol station inaitwa Amikef. On the left hand side utaona kibao yangu na kibao ya mkubwa wangu Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. I'm one of his bishops. Ukija mahali pale utapata kuhudumiwa na kubarikiwa. Tunakuwa kwa ofisi Monday and Wednesday, Monday, Tuesday, Wednesday na Friday kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 6 hapo ukija utaweza kutupata. Na pia siku ya Jumapili tunakuwa ibada kutoka saa 2 mpaka saa 6 na 45 au saa 1 there about. Ukija mahali pale kwa ibada utapata kubarikiwa. Tuna kesha on Thursdays ya intercessory, tuna maombi, tuna fellowship zetu za Wednesday, tuna fellowship ya Tuesday ya wazee, tuna praise and worship team on Saturday night. Ukija mahali pale kwa those fellowships utaweza kutupata. Siku ya Thursday na kuanga sehemu za Mwiki Kasarani, kule Kasarani Mwiki chini. Ukifika pale kwa police station utavuka reli. Immediately after reli, that's why you are coming from Kasarani. On your left hand side kuna S inaitwa kwamba Mwiki Phase 3. Ukija pale pale utapata kutupata kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Na ukiwa unatoka Njiru hautavuka reli. Before reli utaona on your right hand side kuna estate inaitwa Mwiki Phase 3. Ukija pale utapata kupatana na sisi na utapata kubarikiwa. Na kwambia naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Unaweza andika a short message, jina lako, kule umetoka na jambo ungetaka kuombewa na utapata kubarikiwa. Wiki iliyopita tulinena kuhusu laana ya mchanga, na hiyo ujumbe ukagusa watu wengi sana. Na nikaambia kwamba in brief ya kwamba boma yote ambayo iko na laana ya mchanga, jambo la kwanza watu hawasikizani. Jambo la pili, hiyo boma watu wanaoleka na watoka kwa bwana zao au wakiwa kwa bwana zao, ndoa zao zina yumba yumba. Ndoa la tatu, hilo watu kuwa na laana mchanga, hata wasome namna gani, wakipata kazi wanakuanga walevi, watu wa makahamba, watu wa mikosi mikosi, mkianza kazi haifaulu, kwa maana ni laana mchanga. Na wala watu ambao kuna laana mchanga, unaposoma kitabu ya Lamentation chapter number 5 from verse number 6 to 8 inasema kwamba hawa watu wanatawaliwa na watumwa na wakubwa wao na wadogo wao, watumwa wao. Mtumwa wako yule ambaye anafaa kutawala kusabu wewe, yeye ndiye anakuwa anakutawala. Ni kwa sababu inasema kwamba tulipeana mikono yetu kwa Misri kutusaidia. Alafu inasema kwamba madeni ya babu zetu, shida ambao walipitia, sisi ndio tunalipa. In their iniquities we pay their iniquities. Kumaanisha kwamba mtu shamba ambao iko na udongo ambao hujaombewa, kwa maana ule udongo ambao uko mahali pale haukuwa wenu mbeleni, ulikuwa wa mtu fulani, ulikuwa wa habari zenu au ulikuwa wa tribe zenu, mkagawiwa, baba yako akagawiwa, babu yako akagawiwa. Na katika those days kulikuwa na ceremonies za kimashetani ilikuwa inafanywa, watu wanamwaga damu mahali pale, wanaongea nyimbo zingine za matusi, wanaongea, wanafanya mambo ya oath ya kwamba hiyo shamba haitauzwa, so many things ambayo inaongelewa mahali pale. Na kwa hivyo ile shamba inakuanga na laana, inafaa kuombewa. Kuna mashamba ingine inakuwa na laana ya kutapika wenyeji. Unaona kwamba wale watu wakai kwa nyumba wanakuwa scattered all over, na kule wanaenda hawana makao mazuri. Wengi shamba zingine ambazo ziko na laana ya kifo, kama kitabu soma Isaiah chapter number 5 and verse number 14 inasema kwamba na udongo kusimu kumefunguka kinywa bila kupima, kuna appetite. Inasema makaburi, the grave has opened its mouth with an appetite, meaning ya kwamba kuna watu wanakufa wakati kwa wakati, kila muda kuna mtu anakufa katika hiyo boma, maybe after 1 year or after 3 years or after 4 years, kuna mtu anakufa. Na watu wengi wamekuja pale kanisani na advise how to go about it, na wamekuwa wamefaidika. Last week but one, a big team from kutoka sehemu za Murang'a, Mugoiri walikuja close to 40 people, one family, mama, their uncles, their aunties, their children, their grandchildren, their grand grandchildren. Tukashinda mahali pale tukisikia neno la Bwana tukilichambua, Na wakapata kubariki pia na wakatoa sacrifice. Kuna watu wengi sana unakuta kwamba kuna shamba zingine ziko na laana. Wakati watu wanaenda kufika kiwango ya kubarikiwa, kuna strong man, mtu mwenye nguvu anaingia mahali pale, wale watu wanagonjeka. Wakati huko na namna ndio ulikuwa unaambiwa kwamba unakula kila kitu. Sasa hivi umepata pesa kukula na kukaa vizuri, miguu yako inakuwa na inaanza kutetemeka, unaanza kuwa na stroke, unaanza macho inapotea. Kwa hivyo hata ukinunua gari haujifurahii kuiendesha, ni kwa sababu laana mchanga imekamata yale mambo. And many things I spoke that day. Today nataka kuongea kuhusu the ministry of the angels. Kazi ya malaika ni kazi gani? Malaika wanafanya kazi gani? Kuna aina ngapi za malaika? Kwa nini malaika waweko? Kwa maana jambo lote Mungu alifanya liko na kusudi lake. Kwa hivyo we are talking today about the ministry of the angels. Ningetaka utege masikio vizuri na utaweza kubarikiwa na Mungu. Haya mambo ambayo nahubiri mahali hapa, ukienda kwa my YouTube, Bishop John Gitari, Bishop John Gitari. Gitari ni T G A T R I, not A, si Gitari. Gitari, R I mwisho. Utasikia hii mahubiri mahali pale kwa YouTube na utapata kubarikiwa. Na pia tumeweka kualika kwa Facebook yangu, ukienda kwa Facebook yangu utaona the same thing, Bishop John Gitari. Utaona kwamba mahubiri ambayo nahubiri pale kanisani kwetu na utapata kubarikiwa. Yu karibu sana na Mungu apate kubariki. Na nataka tusome kitabu ya Exodus chapter number 23 and verse number 21. Exodus 23 and verse number 21. Nataka tuangalie kuhusu kazi ya malaika ni kazi gani? Malaika na binadamu nani mkubwa? Na utapata kubarikiwa. Biblia inasema hivi, Exodus 23:21 inasema hivi, be aware of him. Huyu ni malaika, Mungu alikuwa anaongea kuhusu malaika. Let's start from verse 20. Behold, I send an angel before thee. Exodus 23:20. Behold, I send an angel before thee to keep thee on the way and to bring you into a place which I have prepared. Unaona, kuna areas katika maisha Mungu ameandaa uwe pale ambao unaweza simama au unaweza kaa na uweze kubarikiwa. Not every place you can go and get blessed. Si sehemu yote ambayo unaweza jenga nyumba na ile nyumba iwe na baraka. Unaweza jenga nyumba yako pahali iwe baada ya kubarikiwa ni kukufa, baada ya kusonga mbele unaenda kurudi nyuma. Ndio Biblia inasema kwamba Mungu akaambia Musa, anena watu wa Israeli akwambia kwamba nitatuma malaika mbele yao yule ambaye atawaweka katika njiani, alafu awaongoze pahali wanafaa kukaa. Unapoangalia, unaposoma kitabu ya Jeremiah chapter number 16 from verse number 1 to verse number 4, utaona kwamba there are many things ambayo ilipata Jeremiah, na hiyo mambo ika-affect maisha ya Jeremiah kwa sababu Jeremiah hakuwa ameongozwa na malaika. Kule alienda kukaa kulikuwa na vitu nne ambazo zilikuwa mbaya. Jambo la kwanza, watu wa eneo ile Jeremiah alikaa, Jeremiah 16 verse 1 inasema kwamba Mungu aliambia Jeremiah, usioe mahali hapa kwa sababu the lifespan au maisha ya ile watu wanakaa miaka ya kuishi si miaka mirefu. Akasema jambo la pili, hawa watu vijana wa area hii wanakufa kwa miaka midogo. Jambo la tatu akasema kwamba na hata wakifa hakuna mtu wa kuomboleza. Katika Israeli mtu angekufa akose kuombolezwa ilikuwa aibu kubwa sana. Na kwa hivyo Jeremiah akaambiwa na Mungu, usije ukaoa mahali hapa, usije ukapata watoto, kwa sababu ukioa mahali hapa ule bibi yako hata kaa atakufa. Jambo la pili akaambiwa kwamba na wakiwa watazaliwa ujue kwamba watoto wako watakufa mapema. Jambo la tatu, hawataweza kuombolezwa. Kwa hivyo kuna watu ambao wamekaa the wrong places kwa sababu hawana malaika wa kuongoza. Unaona, wakati mtu ameokoka, kuna malaika anakuwa assigned kwako kukuongoza, anakuwa bodyguard. Kama vile watu wa serikali wako na bodyguard ya wakinga. Sisi nasi ambao ni Wakristo, kwa maana hatuna nguvu ya kuwa na bodyguard kwa ajili bodyguard ni wa kawaida. Sitakuanga Mungu provides a bodyguard, a spiritual bodyguard ya angel yule ambaye anakuongoza hatua zozote unaenda, ule bodyguard yako anakuwa behind you, na pale kuna bodyguard, kuna presence ya Mungu. Presence ya Mungu inakusunguka. Huyo malaika ndiye anakuchunga, ule malaika ndiye anahakikisha kwamba amekufikisha njia zako, amesiamurisha. Biblia inasema kwamba in the book of Psalms chapter number 1 inasema kwamba I know the ways, I know the footsteps of a righteous man. Mtu ambaye ni mwokovu, mtu ambaye ni mtakatifu, Bwana Mungu huongoza nyayo zake. Ndio la kwamba wakati mtu anataka kutenda dhambi, kuna roho, the inner man, roho ya huko ndani inakuambia kwamba vile anataka kufanya jambo ambalo nataka kufanya si jambo zuri, na ule mtu wa ndani anakuwa na sauti kubwa sana, na ukisikiza mtu wako wa ndani hakuna wakati Hata moja mtakosana na Bwana, kwa maana the inner man, ile presence ya Mungu imeletwa na ile malaika ambao Mungu alikupatia akuongoze, akufikishe pahali ambao unafaa kukaa, pahali ambapo kuna baraka zako. Wakati unasikia the inner man, the presence of God of that angel, the Holy Spirit in you quickens you to do the right thing at the right time at the right place. Now that's why Mungu akaambia watu wa Israeli, akaambia kwamba behold, Exodus 23:20, behold I send an angel before you to keep thee on the way and to bring thee into a place which I have prepared. Au mtu hakai kukaa pahali popote tu, kuna pahali specific place unafaa kukaa, pahali Mungu amekuandalia. Na unapoangalia maisha ya Yesu utaona kwamba hata wakati Yesu alizaliwa hakuzaliwa anywhere. Kuna pahali specific ni Bethlehem Judah. Hapo ndio alikuwa aliongozwa. Maria akaongozwa pamoja na babake Josefu, wakazalia in a manger pale alizaliwa, kwa maana hapo ndio ministry yake ilikuwa inaanzia. Na unaposoma kitabu ya Kings, Second Kings chapter number 2, unaona kwamba kuna a specific place watu wa Israeli walikuwa wanapelekwa Gilgali, ambao hapo ndio vijana wote walikuwa wanatairia. Na hiyo Gilgali inamaanisha kwamba removing the reproach, pahali ambao unaondolewa aibu. Kuna areas ambao unaweza kaa ukae na aibu miaka yako yote, ni kwa sababu hapo sipo Mungu alikuwa amekuandalia ukae. Na ndio kwamba hata katika hali za ndoa hauwezi oleka na kila mtu. Kuna specific man, kuna ule ubavu Mungu alikundia, ule ambao mtakamatana, na hata katika uzee wako you shall not bore each other. Hatutakuwa mnasikia kwamba mna bwana kwa sababu ni kitu ambapo kiliingia pahali pake. Ulipata mzee ambao ni wako, ukapata bibi ambao ni wako, ule ambao mnafaa kuona, ule Mungu aliordain before the foundation of the earth, yani Mungu akamuongoza. Ndio Mungu akaambia Waisraeli kupitia kinywa cha Musa akasema kwamba I send you an angel today. Naomba Mungu wa rehema akutumie malaika yule ambaye atakuongoza katika ile njia Mungu angetaka upitie na ufike pahali Mungu ameandaa ukae. Ndio la kwamba Yesu akipeana mfano in the book of Matthew chapter number 13, alipeana mfano wa mbegu zilikuwa ndani ya mkono wake, na akasema kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu na ile mbegu akatupa. Kwa hivyo every mbegu, kila seed au mbegu yote was a quality seed. All of the four type of seed were quality seed. Lakini unaona kwamba eneo zile zilianguka, zingine ambazo zikaanguka kwa barabara ziweza kuliwa na ndege za angani na kukanyangwa, zingine zikaanguka kwa maji, kwa mawe. Ile mbegu nayo ikaota na ikamea, lakini kwa sababu hakukuwa na udongo wa kutosha ikakauka. Ingine ikaanguka kwa katika miiba, pahali ambapo kuna the worries of this life, ikakua lakini ikadunga dungwa na ile mbegu. Hata ilikuwa kubwa haikuweza kuzaa kwa sababu of anxiety, mambo mengi kapata ule mtu. Alafu ikaanguka kuna mbegu ya nne ambayo ina katika udongo mnono, na Biblia inasema kwamba ikazaa mara 100. I want to tell you today, God created you with a purpose, na akakuweka katika dunia hii with a purpose. Lakini shida ni kwamba hauna mtu mwangalizi, hauna malaika yule ambaye anafaa kukuongoza, anafaa kuambia kwamba this is the way to follow, hapa ndipo utaanguka katika shimo. Hii ndio jambo ambayo itafanya ukwishe. Na Biblia inasema kwamba malaika, Mungu akaambia Musa, ambia Waisraeli wakubali yule malaika waongoze ili awepeleke pahali ambapo nimepanga. Kuna pahali Mungu amepanga, na ningetaka kuomba jioni ya leo Mungu akufikishe destiny ya maisha yako, akufikishe pahali Mungu amepanga ufike. Huyo malaika Mungu alipeana, uwe relationship yako na yeye imesikamana vizuri, ili akuongoze na uwe kama ile mbegu ambayo ilizaa mara 100. The Bible says the fourth seed pahali ilianguka, kwa pale kuna the rich soil, udongo ambao ulikuwa mnono, dhoruba zuri, ikazaa mara 100. Semia. Tuangalie the story of this man called Isaac. Kuna wakati Isaac struggled so much. In the book of Genesis chapter 26 utaona kwamba Isaac struggled. Kule alikuwa anakaa, alistruggle na watu wa Abimeleki, the Americans walimletea shida kubwa sana the Abimeleki, kwa sababu alikuwa anakaa on the wrong place. Akachimba kisima ya kwanza ikasimwa, kisima ya pili ikasimwa, lakini alikuwa progressively anaenda. Wakati alifika pale Mungu alikuwa anataka afike, a place prepared by God for him. Bila sema kwamba akachimbua kisima ya mwisho, na ile kisima ikaleta maji mazuri, ikaleta amani, na akaita Rehoboth, pahali pa pumziko, a place of rest. I declare today in Jesus name that God gets you to a place of rest, akufikishe pahali ambapo ni mapumziko. Na hilo jambo litatendeka wakati utakubaliana na malaika yule ambaye Mungu amekupatia. Ule malaika unasikia presence yake ndani. In the olden days, malaika walikuwa physical. They were used to visit people physically. Even the days of John the Baptist, tunaona kwamba the last prophet, the Old Testament, John the Baptist, yeye alikuwa mahali pale, akiwa pale ndani Dani pale, babake Dani pale, kabla John the Baptist kuzaliwa, babake Zakaria. Tunaona kwamba wakati alikuwa pale ndani, malaika wa Mungu akakuja na akaambia kwamba Mungu amekukumbuka, the favor of the Lord is upon you. Lakini ule mzee akakataa kuamini. Kwa hivyo Mungu akaambia kwamba kuanzia leo utakuwa bubu, hautaongea mpaka wakati John your king shall be born. Unaona kwamba the angels were physical in those days. Wakati wa Abrahamu walikuta Abrahamu pale na wakaambia Abrahamu, I'm going to Sodom kuweza kuua, kumaliza hiyo kijiji kwa sababu ya uovu wa hiyo kijiji umenifikia. Unaona kwamba those days the angels were physical. Abraham akapray with that angel na akaambia kwamba give me some time. Akaweza kuomba, kukakosekana mtu hata mmoja ambaye alikuwa mtakatifu, lakini kwa sababu Abraham alikuwa mcha Mungu, akaambiwa aweze kuondoa nephew wake na watoto wake. Na tunaona kwamba mahali pale angel wa Mungu akamsaidia sana, akamficha. I would say this, brethren. Verse number 21 nasema kwamba beware of him and beware of him and obey his voice. Provoke him not, for he will not pardon your transgression, for my name is in him. Unaona kwamba malaika wa Mungu, Mungu alikuwa anasihi wa Israeli, wakaambia kwamba huyo malaika nimetuma kwako, usije ukamkasirisha. These days the angel of God is there, is a spiritual spirit, you cannot see it, but much more the Holy Spirit is in you and also in me. Na wakati kanisa limekosa Roho Mtakatifu, wakati mtu ameokoka amekosa Roho Mtakatifu, hautakuwa na direction kamili. Kwa maana Roho Mtakatifu in the book of John nasema kwamba, na wakati Yesu akasema kwamba wacha niondoke, ili Roho Mtakatifu akuje, yule ambaye atampatia mashauri. Roho Mtakatifu hupatia mtu mashauri ya kweli. Na unapotii mashauri ya Mungu ambayo iko ndani ya moyo wako, the inner voice, the inner man, yule malaika Mungu ametuma anakuja na presence ya Mungu, na presence ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Unapomtii unajua kwamba wewe na Mungu unakuwa marafiki, you become close friend of God. And that's why the Bible says the book of John 15 inasema kwamba kuanzia leo sitakuita mtumishi mtumwa tena, lakini I shall call you my son. No, unaona kwamba when progressively you grow in the Christianity, your foundation grows up. Unakuwa unaenda ukimachua, ukiacha utoto fulani fulani ambao ulikuwa nao. Sasa nilikuwa na utoto mwingi sana. Hata nilikuwa mchungaji, nilikuwa na utoto mwingi ambao nilikuwa nafanya tu matope matope hapo. Lakini progressively Mungu amenisaidia nimefika kiwango ya kuweza kusisitiza Roho Mtakatifu wa Mungu anataka nifanye namna gani. Kuna mambo ningetamani kutaka, lakini Mungu ananiambia kwamba don't do this one, kwa maana haitaniletea sifa, itakuletea wewe sifa. Jambo lolote ambalo unaofanya haikuletei sifa, Mungu sifa, lakini akupatia sifa, unajua kwamba Mungu haiko mahali pale. You are supposed to do anything that you do under the sun to give God the glory. So wakaambiwa na Mungu, verse number 2, Exodus 23 verse number 21, akaambiwa kwamba hakikisheni ya kwamba huyu Roho Mtakatifu, huyu malaika ambaye nimempatia, msikize sauti yake na msije mkamkasirisha, kwa sababu ye hatamsamehe. Kumaanisha kwamba wapendwa, the ministry of the angel is very strong. In the only day it was physical. Malaika alikuwa anatembelea mtu physically. Tunaona in a few chapters as we move on, if I shall have time. Unaona alikuwa na malaika alikuwa anakuja physically anawasaidia. These days unapokuwa mtu mtakatifu, utakuwa na malaika anakuongoza kila wakati. In the book of Luke, utaona kwamba there are four things, there are four ministries. Kuna kazi mara nne ambao malaika wa Mungu anafanya. Jambo la kwanza, malaika wa Mungu uprotect the righteous person. Ndio ona kwamba wakati Yesu alikuwa amejaribiwa, pale pale alikuwa anapitia katika ile majaribu alikuwa anapitia. In the book of Luke chapter number 4, aliambiwa na shetani, jiongoze, kwa sababu malaika wa Mungu they shall protect you. Unaona kwamba shetani alikuwa anajua ukweli, lakini Yesu alikataa kwa sababu alijua kwamba haya ni majaribu ya shetani. Akaambiwa kwamba don't test the Lord your God. Lakini the truth of the matter is the work, number one work of the angel, it is to protect the saved people. Wale ambao wanaokoka, wale ambao ni wametembea, wameokoka na watembea mtakatifu, kuna malaika anakuwa assigned kwako, yule ambaye unafaa kumtii, yule ambaye unafaa kutembea pamoja na yeye akuweze kukusaidia ili kufikisha, akutoe katika ulimwengu wa giza, akusaidie, akufikishe pale ambapo Mungu ameprepare ili uweze kuenea, uwe established, you become prosperous. Ndio the book of John, that letter of John alisema kwamba, verse na Bwana alisema kwamba I pray that you may prosper, be in good health as your soul prospereth. Pale Mungu anakutuma ukae ni pale nafsi yako itathibitishwa, nafsi yako itakuwa established. Jambo la pili, wakati nafsi yako imezama katika Mungu, there are two things God rewards you. Anakureward with good health, anakureward with cash. Wakati umekaa pale Mungu ametaka ukae, pale ambapo moyo wako utathibitishwa. Ndio na kwamba si mzuri kuhamahama makanisa, ni mzuri kutafuta kanisa lile ambalo utalishwa, kanisa ambalo halina vita, kanisa ambalo Utakaa mahali pale mchungaji anakupenda, pale utaonyeshwa upendo, pale utalishwa neno la Bwana uweze kugrow, pale kuna miujiza na ishara. Every church must have miracles and wonders. Every church, a Pentecostal church must have miracles and wonders, because when miracles and wonders lack, ni kumaanisha kwamba mapepo, they are at work. That's why the Bible, the book of that letter of John, chapter first letter of John, chapter 3 and verse number 8, Yesu alisema kwamba the greatest work I came to do here on earth, it is to destroy the work of the devil. Kwa hivyo shetani kila wakati anashambulia Wakristo. Na wewe kama mchungaji, you must be armed enough, because the spirit of deliverance is in every pastor. Every pastor has got a spirit of deliverance, roho wa kukemea mapepo, ili wale washirika Mungu amekupatia unawafungua, hata mwenyewe unaweza kujifungua. That's why I'm saying kanisa lolote ambalo halina miracles, halina wonders, signs and wonders, it is a questionable church, because when Jesus came, one of the things ambayo ilifanya awe distinguished, awe tofauti na wale wengine, awe tofauti na Johana, because Johana was not a miracle worker. Johana hakuwa anatenda miujiza. He was just preaching the truth forward. Lakini when Jesus came, he came with a unique ministry, a ministry of power and authority. Every believer, I want to tell you today, you must have power and authority. And those things comes by when unapoombea malaika yule Mungu amekupatia, na yule malaika unamsense ndani ya moyo wako, maana huwezi kumuona, unamsense ndani ya moyo wako because the Holy Spirit will be at work in you. Atakuwa anakufanyia kazi kila wakati, atakuwa anakuzungumzia. Holy Spirit whispers to you every single minute, kama vile the tickling of the clock in a trickle every single second. That's how the Holy Spirit speaks to every believer. And that's why verse number 20 inasema kwamba beware of him, na ule malaika ambao nimemtumia muendelee kusikia sauti yake na msimkasirishe, ni kwa sababu yeye mwenyewe hatamsamehe dhambi. Biblia inasema kwamba in the book of Matthew inasema kwamba afadhali ukosee malaika na ukosee Yesu, lakini usikosee Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye mwenyewe hatakusamehe. Jambo la pili ambalo malaika wanafanya, nimekwambia jambo la kwanza, it is to protect the righteous. Jambo la pili ambalo malaika wanafanya, it is to fight the battles for you. Yesu siku moja wakati alikaribia siku zake za kufa, alipokaribia kukamatwa, ni karibu apelekwe pale Golgotha huko, the Pharisees walituma jeshi la kuja kumshambulia Yesu. Peter akiwa mahali pale, a bold man. I like Peter because he was a bold preacher. Akatoka mahali pale akiwa na kisu ndani ya mfuko yake ya koti, akachomoa akakata sikio la mtu. Alafu Yesu akainama chini akarudisha kuondoa evidence. Kuna mambo wakati uliokoka, my brother, my sister, Bwana Mungu alioa evidence. Wakati tunaokokanga, Mungu huondoa evidence ya dhambi ambayo tulitenda kupitia damu ya mwanaye Yesu Kristo. Damu ya Yesu huondoanga evidence ya dhambi yote ambayo tumetenda. Naona kwamba Yesu akasikia ile sikio akarudisha kuondoa evidence ya kwamba Peter amekatana sikio. And that's what God does through his blood. Anaondoanga evidence ya dhambi ambayo tulitenda wakati tumekuja ndani ya Kristo Yesu. Ndio mwimbaji akaimba akasema kwamba usiwe na wasiwasi kwa dhambi uliyotenda pale kabla kuokoka, lakini kutoka wakati ambao ulikubali Yesu ni mwokozi wa maisha yako, ujua kwamba hapo ndipo mnaanza na Mungu. So you must be careful when you confess Jesus is your personal savior. Be careful, be in cooperation with the Holy Spirit ili aweze kusaidia, na hakuna mtu hawezi simama. Ikiwa Paulo alisimama, mtu alikuwa muuaji, mtu alikuwa anatembea anafanya vituko na akasimama. Damu ya Yesu iko na nguvu. Roho Mtakatifu anapandisha mtu, anabadilisha a natural person become a supernatural person. When the Holy Ghost gets in your life, uwe mwizi, uwe muuaji, uwe jisugu wa aina gani, uwe mwizi, hata uwe mchawi, wakati Yesu Kristo anapoingia katika maishani mwako, anapomoa mjengo wa zamani kupitia Roho Mtakatifu, alafu anakujenga upya. And that testimony ambao unatolea watu, testimony ya zamani, maisha ulioishi na maisha mema ulioishi, inafanya watu wengine waguzwe na wapate kubarikiwa. That's why the Bible says the book of Hebrews inasema kwamba behold we are surrounded by great crowd of witnesses. Hiyo ni kusema kwamba kuna washuhuda wengi ambao walitenda maovu mengi na Bwana Mungu akaweza kuwakomboa. They are witnesses ya kwamba mlevi anaokoka. They are witnesses ya kwamba mchawi anaweza okoka. They have got witnesses ya kwamba majambazi sugu wanabadilika. That's why the Bible says behold we are surrounded by great crowd of witnesses. Hao watu wa kuweka heko, waambie kwa ulikuwa mlevi nikaokoka, hata unaweza okoka. Those are witnesses ambao Bwana Mungu ametusunguka na wao, wa kututia moyo. Unapovunjika moyo unaambiwa kwamba nilikuwa mlevi nikaokoka, nilikuwa kahaba nikaokoka, nilikuwa mwizi nikaokoka, nilikuwa mchawi nikaokoka. Those are witnesses who are surrounding the church of Christ. Another kazi ya malaika wanafanya ni Kazi ya malaika ingine ni kupigania wewe. Unaposoma Biblia inasema kwamba hapa tumesoma Luke, Matthew chapter 26 and verse 53, ndio na kwamba malaika wa Mungu wakati Peter alikatana Yesu sikio, Yesu alimwambia kwamba I have the power. Sikuwa nimeshindwa, lakini I'm just here to fulfill the mission ambayo Mungu amempatia nifanye. Akaambia, personally I have the power to call the region of angels. A region is composed of 1,000 angels, a region of angels. Kwa hivyo sema kwamba I can call legions, malaika wengi, maelfu ya malaika wakuje walipiganie vita, wasambaratishe kikundi ya Mafarisayo Masadukayo, lakini for the sake of the commission ni kuja kufulfill hapa duniani assignment ya Mungu, wacha mambo ifite tu. Kwa hivyo kazi ya malaika ni kupigania wewe. Tunaweza angalia maandiko in the book of Daniel. The Bible says wakati Danieli alikuwa anaomba mahali pale na akazidiwa na nguvu na kukawa na vita kubwa sana, Angel Michael came for help. The book of Revelation chapter number 12 tunaona kwamba wakati kutokea vita kule mbinguni, the angels came down to help. Mungu alipatia assignment na akaambia Angel Michael, take over with your angels, because Angel Michael was a guardian angel, was an archangel. Akaambia take over, akatook over in the book of Genesis chapter number 1 verse 1, Genesis chapter number 1 verse 2. Unaona kwamba hapo ndio vita ilitokea mbinguni. Unaona kwamba in the beginning God. Kutoka mahali pale unaona kwamba the same chapter verse 2 uza kwamba unaona kwamba akiongea another world, the first one was demolished, another world was created again. Hapo ndio the entry of the vita ya mbinguni. Hapo ndio the war that took over in heaven. Genesis chapter 1, chapter number 1 verse 1 and Genesis chapter number 1 verse 2, there is a very big gap whereby vita ilitokea mbinguni, na ndio mwandiko wa kitabu ya Yohana 12 anakuja kutuambia what happened. Na wakati vita ilitokea, tunaona kwamba Mungu alipatiana amri, akapatiana amri na akasema kwamba kuanzia leo vita ishuke. I mean, kupigana vita kule mbinguni. Vita ikaanza na tunaona kwamba malaika akiteremshwa, na wakati malaika alishindwa na Angel Michael pamoja na malaika ambao walikuwa chini ya Angel Michael, walisema hivi, woe unto you who are living in the world, because the accuser of the brethren has been thrown down. Hapa chini unaposoma kitabu ya Corinthians, 2 Corinthians chapter number 4, inasema kwamba the ruler of this world is the devil, and that's why the Holy Ghost has come upon us, the power of the blood of Jesus Christ in heaven, the power of the name of the Lord. Mungu alituachia hiyo jina ili tuwe na mamlaka makubwa kuliko mkubwa wa nchi ambao ni Saitani katika ulimwengu wa kiroho. The ruler of this world is the devil. Now Jesus gave us a name that is above every name, and the Bible says in that name everything shall bow. In that name everything shall bow, because the ruler of this world is the devil. That's why God has given us enough grace. He has given us enough power to be able to overcome. Now the ministry of the angels, the Bible says in the book of Hebrews chapter number 1 and verse number 14. Hebrews chapter 1 and verse number 14, it says, and the angels are a spirit. They are ministering spirits. Now when we go to heaven after death and after the rapture, utaona kwamba wale malaika takuwa juu yao ni kwa sababu takuwa na crown of victory. Hakuna malaika akona crown of victory because they were never in flesh. They have never fought the battles of the flesh and blood. Wajua mtu anakuwa na nguvu mingi sana ku maintain Christ in his very hand. On one hand. The other hand is also very easy when you cooperate with the power of the Holy Spirit. So the angels have never fought the flesh, the battle of the flesh, because kwa ndani ya mwili unatamani mambo ya mwili, unaona macho mambo ya mwili, kuna vitu unasikia kwamba inakusukuma, unasikia hisia za mwili, but because you have Jesus in your life, you are able to overcome them. That overcoming, that issue of conquering the devil, it makes you to receive a crown of glory in heaven. No angel in heaven has a crown. Every angel is an ordinary angel. So when you go to heaven, there will so much before us. They shall go around us. They shall salute us. They shall number two, and we shall be number one. We shall sit on the throne of the throne, throne of mercy. But the angel shall be just around there serving us as it's supposed to be done. I want to say this, brethren. When you live a holy life, point number one, tumesikia kwamba the angels of God will come and guard you. You shall have a bodyguard. Na hata kutokea accident, that angel will intercept, it will intervene na ana clear your way. I think because of time, I shall continue with this message next Monday, that I tell you how the number of angels we have, the type of angels we have, and their responsibility. What are their responsibility? We have ordinary angels. We have got archangels, archangel like Michael, akona special assignment. Ukona angel like Gabriel, the two archangels, they have got special assignment. Those two angels, special assignment. I think I explain to it next week on Monday at time like now.
What's the work of Angel Michael? What the work of Angel Gabriel? Kazi yao ni gani? What are the angels, the seraphim? We have angels called the seraphims. We have angels called the cherubims. We have the archangels. I think I will explain them in details next Monday, God willing. May God bless you so much. And make sure that usikasirishe malaika wako, ili maisha yako iwe protected, maisha yako iwe na nguvu, na maisha yako iwe tofauti in Jesus' name. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Kanisa letu tuko pale Githurai 45, ukifika Progressive Stage, utaenda mwendo wa 200 meters, utaona picha yangu na picha ya my boss, Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. I'm one of his faithful bishops. Ukija mahali pale siku ya Monday saa 2 mpaka saa 6 utanipata, au saa Tuesday na Wednesday. Ukija mahali pale utaweza kunipata au upate my secretary na utasaidika. Andika ujumbe mdogo kule umetoka na jina lako na ungetaka nikuombee nini, na personally nitakujibu. May God bless you so much. Have a good night. Bye bye. See you next time at time like now, next Monday. Every Monday you can send your sadaka on this number 0722 603 678. Itakusaidia na kazi ya Mungu na utapata kubarikiwa. Bye bye and God bless you. Kwa heri. Tuonane next Monday. Have a good night with your family. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Bye bye. Bye bye. Bye bye. You can check me on Facebook or on YouTube. Bishop John Gitari. Bye bye. Amen and amen.